Baada ya dakika 90 kutamatika, Young Africans inafanikiwa kutinga katika hatua ya nusu fainali katika kombe la CRDB Cup, ambapo siku hii ya leo dakika 90 zinatamatika, Young Africans anaibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya JKT Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na mzee wa Kilinge. Mzee wa Kilinge, uko vizuri?
Bwana, niko vizuri. Mambo vipi?
Safi kabisa, uko sawa sawa.
Alhamdulillah rabbil alamin na nawili.
Dakika 90 zinatamatika, Young Africans mnaibuka na mabao mawili. Goli la kwanza la kujifunga kutoka kwa JKT Tanzania, lakini Mudathir Yahya anawahakikishia Young Africans safari ya kuingia katika hatua ya nusu fainali. Umeutazamaje mchezo?
Kwanza nashukuru mchezo umeisha salama, tumepata matokeo goli 2-0. Alhamdulillah, nawapongeza wachezaji, nawapongeza benchi la ufundi, viongozi na wanachama wote Tanzania mzima kwa kuipambania klabu kwa kuweza kwenda hatua nyingine. Mchezo nimeangalia, mchezo umechezwa vizuri, mchezo umeperform vizuri. Unajua Yanga sasa hivi toka achukue kocha Morini, yani tunacheza tu, yani tuna mfumo ule gusa achia tuende kwao. Tunacheza hata mechi ile ambayo tuliofungwa na Dodoma, tulicheza mpira vizuri, tulicontrol mpira vizuri. Hata hii kwa mara ya kwanza pale ndo tunaenda kupata matokeo kwa kocha huyu toka amechukua. Yani uwanja ule toka umeanza, kwanza ilikuwa hatujawahi kupata goli.
Ndio.
Tulivyoenda mechi na Simba tukapata magoli mawili. Safari hii tumeenda kushinda. Mchezo ulikuwepo mzuri. JKT ni timu ngumu. JKT ni timu ambayo ina wachezaji wazao ambayo wana vipaji, wana uwezo na wanajituma, wamepambana kweli kweli.
Ndio.
Ila mwanzo walivyoingia JKT walicheza ambayo yani kama mchezo waliukamia fulani. Kusema kwamba ile unajua hatukubali. Wakajikuta wanaingia kwenye mtego na wajiweka wenyewe. Pale ndo walivyoanza kuzidi kutoka katika nini? Katika mchezo. Lakini wamepambana, wamecheza mchezo, tumeushuhudia mchezo wenye ushindani.
Ndio.
Tumeshuhudia mchezo ambayo wenye njoo na mimi nakuja, njoo mimi nakuja. Yaani tumeshuhudia mchezo ambao mzuri. Yanga kila siku sasa hivi inazidi yani ile kupanda yani. Fomu yake inazidi kupanda na wachezaji wanazidi kupanda, viwango vinazidi. Yao yao unamuona sio yao yao yule. Duke Abuya, Pacome, yani Okelo sio Okelo yule. Yani toka amechukua huyu kocha, yani wachezaji sasa hivi wanazidi kufanyaje? Wanazidi kuperform. Kwa maana hiyo huu mchezo nimeuangalia vizuri. Mchezo ambao very smart, yani nimefurahi kwa kifupi.
Frank Assinki anachukua nafasi ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Namna ambavyo alivyocheza kwa siku hii ya leo pale nyuma, umemwonaje?
Unajua Feki Asiki sio kwamba ni beki wa kawaida, ila neno la kupata tu namba ilikuwepo changamoto pale Yanga Afrika kabla hajaumia Jobu, sababu kulikuwepo na Jobu na Jobu, alafu kulikuwepo na nani? Kulikuwepo na Baka. Maana yake hawa mpaka kuja kumweka mmoja benchi ufanye kazi kweli kweli. Sababu na katika kitu ambacho akipendwi sana kubadilishwa badilishwa eneo ni mabeki line na alafu na golikipa. Kufanya off change mara kwa mara inakuwa tatizo, yani unaweza ukalizua tatizo. Lakini Feki Asiki toka anatoka Singida Big Stars, toka anatoka ile timu anakuja Yanga Afrika, na ndio maana akaja Yanga, ana kiwango cha juu, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji haiwani anaenda chini anakupa kitu, tackling anakupa vizuri, performance mzuri na mtulivu. Kwa maana hiyo ilikuwepo ni muda tu wa kupata namba Yanga Afrika, kwa sababu kuna mabeki wengi wazuri. Kwa maana hiyo leo kazilisha kabisa kwamba yeye hana makosa ya ajabu ajabu, hana vitu ambavyo vya ovyo kwa ovyo.
Ndio.
Kazilisha kawaambia wana Yanga yani. Mistake za ajabu ajabu hakuna. Unajua kuna kitu kimoja, kujifunga kwa mchezaji ni kawaida. Kwamba pale unapokosea ni kawaida, lakini kuna ile mistake za mara kwa mara mchezaji, yani ukiwa mchezaji ukifanya mistake mara kwa mara beki lazima watu watakuhukumu. Unajua beki sio kwamba akosei, lakini beki usikosee mara kwa mara. Makosa anayekosea forward hayatakiwi beki huku nyuma afanyeje au anakosea makosa kama yale. Kwa sababu forward anaweza akakosea, anaweza akapokonya mpira kiuzembe tu. Sawa, na afu isiwe shida. Lakini beki ukikosea ukapokonywa mpira kiuzembe, kinachofuatia ni kukuhukumu goli. Maana yake Assinki nimemuona performance ya juu, top class. Yani Assinki top class nimemuona kabisa, ni mchezaji ambao mkubwa, ni mchezaji ambao yani yuko sawa sawa kwa kifupi. Nimefurahi.
Ameishika nafasi vizuri ya Bakari Nondo.
Ameshika nafasi, hakuna pengo zaidi ya kuziba pengo. Yani leo kukuwepo pengo zaidi ya kuziba pengo. Yani yeye kaziba pengo, makosa ajabu ajabu wewe ulikuwa unaiona nyuma. Yani Diarra kumkaribia mara kwa mara ulikuwa unaona, ulikuwa uoni yani. Yani ile backline ya nyuma ndo kipindi kile cha Gamondi, ndo kipindi cha Nabi.
Kipindi cha gusa achia ilikuwa beki ya Yanga mpaka unamgusa Diarra ufanye kazi. Ndo Yanga hii sasa hivi toka alivyoichukua Morini. Lakini yule kocha muuaji alivyotoka tu, kabla hajaondoka Diarra alikuwepo nyota mchezo kila mechi. Lakini sasa hivi sio nyota mchezo kila mechi. Ni ambayo Diarra sasa hivi anapumzika na kaa likizo, anakuwa na hamu ya kucheza mpira. Kwa maana hiyo nimefurahi.
Mzee wa Kilinge, tuliweza kuona pale mwalimu akiweza kufanya mabadiliko katika safu yake ya ushambuliaji. Depu, mchezo alioonyeshwa kwa siku hii ya leo tangu alivyotoka majeraha, watu wanasema kana kwamba kiwango chake kimeshuka. Namna alivyocheza leo, wewe umemwonaje?
Unajua sio leo toka mimi naweza nikasema kitu kimoja, toka toke majeraha Depo namuona kama mtu ambao mgonjwa ambayo kidogo, yani unamuona kama yuko nyonde. Unajua mtu yani kama mtu aliotoka kwenye kuumwa, yani unakuwa au aliotoka usingizini. Bado unamuona Depo ana usingizi mpaka sasa hivi. Kusema ukweli, ni mchezaji mzuri Depo, ni daraja la juu kabisa, high class, lakini toka amepata ile majeraha kurudi ndio pale kuna vitu viwili. Unajua Depo kipindi anakuja tayari alishajihakikishia kwamba anacheza. Hata kianza Dube yeye anaweza akacheza kipindi cha pili kwa moto ule ule, au anaweza akaanza yeye. Alishajihakikishia, alishokuwa na confidence ambayo tayari katika akili yake ilishojengeka. Lakini baada ya kupata injury na kuja tena tayari kiwango, kuna bahati mchezaji arudi na kiwango, aiza hawe kama alivyo Depo. Sawa. Sasa mimi nina wasiwasi mawili anaweza kankuta Depo. Sababu ya injury, aiza ni kuondoka kwa kocha, ina maana kwa sababu kocha ndio chaguo lake. Sawa? Huyu Depo ni chaguo la kocha, nileteni fulani mchezaji, nileteni hapa. Sasa kocha kashaondoka na yeye, ina maana katika kichwani mwake anajiweka kusema mimi nisipopata namba hapa inawezekana naondoka na mimi. Ina maana ile inaweza kumuondolea mentality kichwani, akawa na mawazo, ikawa hachezi vizuri. Lakini katika upande mwingine unaweza kuona hao ubaya ubwela, kazi yao wao ni kupiga pini wachezaji wetu. Inawezekana wameshampiga uchawi wa kusinzia. Inawezekana anasinzia sasa hivi Depo, uchawi wa upande wa pili. Ili nalo tuliangalie vile vile mashabiki na wanachama. Inawezekana Depo sio Depo huyu ambao wao tayari wameshaenda kumfunga kwenye makaburi, wameshamweka jina lake, wameshafukia tayari. Depo ikawa anazubaa zubaa tu sasa hivi. Kwa sababu kipindi kile wakitoka Dube akiingia Depo moto ni ule ule. Sasa hivi akitoka Dube akiingia Depo unaona mbele kumefanyaje? Kumepwaya. Kwa maana hakuna spidi, hakuna ukabaji, hakuna ile yani mchezaji kuja forward kuchukua mpira na kutani na kuondoka. Unaona kabisa kuna vitu vinafanyaje? Vinapungua. Kwa maana hiyo
Mzee wa Kilinge, kesho watani zako wa jadi Wekundu wa Msimbazi Simba na wao watakuwa pale KMC wakipambana dhidi ya TRA. Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani hasa ukitazama kikosi cha hivi sasa cha Simba? Clatous Chota Chama amekuwa akifanya vizuri katika kila mchezo ambao anauendelea.
mimi mchezo naona kama shangazi na mtoto wa mjomba sasa hivi. Hii shangazi na mtoto wa mjomba. Nisikilize. Yaani TRA kumfunga Simba kesho sawa sawa bahari kukauka. TRA ikimfunga Simba kesho, njoeni mchukue 50,000. TRA ikimfunga Simba kesho, njoeni mchukue 50,000. Nakwambieni kabisa.
Mpira unadunda.
Yaani hata uwezi kudunda kwenye maji mpira. Na ndio maana uwanja nisikilize, ile yani nisikilize, mimi ninajua mikakati na mipango iliyokuwepo.
Dodoma Jiji alimfunga Young Africans.
Unajua nyinyi hamjui kama ninavyojua mimi. Mimi ni jasusi ambao wenye kujitegemea. Yaani mimi jasusi wa kujitegemea, mimi ni jasusi. Yaani ni mpelelezi ninayejua kinachoendelea, kilichokuwepo. Mimi ninakwambia TRA akimfunga Simba, njoeni uchukue shilingi 50,000 net, nipigieni simu wakati huo mpira ukiisha. Mimi namtumieni kwenye simu. Mimi ninakwambia TRA ni mtu ambao tayari kashapangwa. TRA si mtu wa mapato. Ni mtu wa mapato. Mapato kayatoa yeye sasa kumpa Simba. Kumkaba Pacome sasa unankaba Zilaili. Pacome akabiki. Mimi ndo ili ndo nilomalizia.
Wanasema Pacome Zouzoua kiwango chake kimeshuka, sio yule.
Yaani ndo toka amechukua kocha huyu sasa. Yaani ile gusa achia imekuja. Mimi nakwambia kumkaba Pacome sawa sawa unankaba Zilaili. Sasa jiulize kitu kimoja. Zilaili mtoaji roho unaweza kumkaba, unaweza kwenda na nondo ndo kumkaba Pacome. Pacome unamkaba lazima muende watu 10 na visu na lazima muvae Pampers. Yaani ukikaba Pacome unavaa Pampers ndo unaenda kumkaba Pacome. Mimi nakwambia langu ndo hilo.
Shukrani sana.
Asante.